Shirikisho la soka nchini limesema liko tayari kuvumilia klabu yoyote ya Tanzania itakayoshindwa kuheshimu thamani ya wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambayo leo hii kauli hiyo imetolewa katika udhamini kati ya KCB Bank na shirikisho la soka nchini TFF wakati wanaingia udhamini. Lakini kocha wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera amekiri makosa yake kwa bodi ya ligi ya Tanzania ikiwa ni siku moja baada ya yeye kupewa adhabu ya kukosa mechi tatu na shilingi 500,000. Tunaungana na Priska Kishamba mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Shirikisho la soka nchini TFF limesema litawachukulia hatua vilabu vyote vitakavyoshindwa kuheshimu na kulinda maslahi ya wadhamini endapo tu klabu itavaa jezi yenye nembo tofauti na wadhamini wake. Kauli hiyo imetolewa na rais wa TFF Wallace Karia hii leo wakati akisaini mkataba wa mwaka mmoja na benki ya KCB kama mdhamini mwenza wa ligi ya Tanzania bara.
Na mimi kama shirikisho hatutasita kumchukulia hatua yoyote ambayo atataka kutuharibia ligi yetu na kutoheshimu makubaliano ya mikataba na wadhamini. Wadhamini wanataka wapate mileage, sio tunacheza ligi badala ya kuvaa KCB mtu anavaa Emirates.
Huu ni mwaka wa tatu kwa TFF na KCB kuingia makubaliano ya udhamini wa ligi ya Tanzania bara, ambapo mkurugenzi mtendaji wa KCB Bwana Cosmas Kimario anatolea ufafanuzi wa sababu za wao kushindwa kuidhamini ligi hiyo kwa kipindi cha miaka miwili au mitatu kama ilivyo kwa Vodacom.
Ukiangalia kipindi hiki toka uongozi huu mpya wa TFF umeingia, tunaona changes kubwa kwenye soka na imani hiyo ipo na tumekuwepo kwenye hiyo transformation kwa sababu tumekuwa nao toka wakati wameingia na wameanza. Kwa hiyo kwa swala la imani hilo naomba tuliondoe, lakini vile vile tunaendelea kusema kwamba kama tulivyosema hapo nyuma, tutazungumza kwa kirefu sasa. Amepatikana mdhamini wa miaka 3 na sisi tutaangalia.
Mkataba wa TFF na KCB una thamani ya milioni 495 ambayo ni wastani wa milioni 20 kwa kila klabu inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Na baada ya kamati ya saa 72 kutoa adhabu ya shilingi 500,000 na kukosa michezo mitatu ya ligi kuu kwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera kwa kitendo chake cha kukiuka kanuni zinazomtaka kocha au benchi la ufundi kuwa nadhifu anapokuwa akiongoza timu yake kwenye michezo ya ligi, kocha huyo amekiri kosa lake kupitia kwa bodi ya ligi Tanzania.
Zahera kwenye ishu ya mavazi amepigwa faini, kwa sababu hata kamati imekaa imefikiria kwamba hii ndio mara ya kwanza imetokea, ukimfungia utakuwa umempa adhabu kubwa zaidi. Lakini vile vile kwanza nimshukuru coach Zahera, amekiri kwamba lile ilikuwa ni kosa, kwa hiyo atafanya marekebisho.
Aidha, Wambura amesisitiza vilabu kuendelea kuzipitia kanuni na kuzielewa ili kuepusha adhabu kama hizi.
Kanuni zinafuatwa na zinaheshimiwa, lakini ya pili tutaendelea kufanya kazi ya kuelimisha kwa klabu, mchezaji, kocha ambaye anaona kwamba kanuni hajaielewa. Sisi tuko wazi muda wote kumpa ufafanuzi kwamba kanuni hii imetungwa, imelenga 1 2 3.
Asante Priska. Leo hii nikukaribishe tena kesho saa 1:30 hapa hapa Clouds TV kufuatilia yale yatakayojiri ndani na nje ya mipaka yake Tanzania. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Solo na kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari CLOUDSMEDIA. Usiku mwema.